Nataka kufundisha siri moja ya utajiri ambayo nafikiri ipo kwenye kitabu cha Mwanzo mstari wa kwanza 28. Na nitatumia Biblia, nitatumia Kiingereza kwa sababu nafikiri ndio kimeelezea, kimeweka mambo bayana, kimenyosha lugha. Kwenye Mwanzo 28 kuna mahali Biblia inasema Mungu baada ya kuumba Adamu na Eva anasema he blessed them. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi, everybody who is born of a woman was blessed from creation. Yesu hakuja kutubariki, Yesu alikuja kurejesha baraka ambazo ziliibiwa. Mungu alishatubariki wakati anatuumba. The first creature was perfect. Yaani Mungu hakuumba kitu kiko nusu kwamba sasa uanze kumwambia Yesu ndio akubariki kama vile ukubarikiwa. Yesu anarejesha kilichoibiwa. Lakini akasema, akatupa commandment, and he said, after the blessing this follows. Hear me. Be fruitful. Be fruitful. Biblia ya Kiswahili inasema zaeni. Sasa hapo ndio shida ipo. Watu wengi wanadhani watoto. Yes, mtoto anaitwa fruit of the womb. Inaitwa tunda la nini? La uzao. Lakini Mungu hajasema zaeni watoto, akasema angetaka kusema zaeni watoto angesema be reproductive. Ndio lugha sahihi angeitumia. Maana reproduction ndio kuzaa watoto. Lakini being fruitfulness means being productive. So reproductive. Being productive. Kazalisheni. If you have been called as a businessman, be fruitful in your business. If you have been called as a man of God, be fruitful in your area. If you have been called as a politician, be fruitful. That's what God is trying to say. Not all having children. Yes, children is a part of the fruits, but it's not the only fruit that God is talking about. He's talking about work. Work. Work that produce fruits. He's talking about gifts. Kwamba kupitia zile karama na vipawa, hiyo ni mbegu, kazalishe matunda. Am I not fruitful right here? Mi hapa ni matunda nauza. This is the fruits that I'm producing, I'm selling to you guys for free because it's a church. Sawa? I'm being fruitful right here. Lakini hajasema uishie kuzalisha, acha uvivu. Multiply. When you produce, you have to increase. You have to increase your production. You have to hire your team. Make sure that you produce together. You produce in a large quantity. Multiply. Then akasema kwamba once you multiply, you have a lot of products now. Then replenish. Nafikiri kuna anasema kwamba fill the earth. Lugha nyepesi ni replenish. Replenish kwa lugha ya Shopify tunaita distribute. It's a distribution. It's a distribution. Bill Gates yuko Marekani, right? Watu wote hapa tunajua kutumia computer, right? Na yeye ndio father of Microsoft, si ndio? And everybody uses Microsoft in Africa. But this man has distributed his solution from America to Africa and other parts of the world. And then akasema, subdue it. Subdue means dominate. Means you have to be the king in your area. Means whenever people, they look on the area of your production, they see that you are the best of the best. Then he said, now, when you finish this, have a dominion, build your castle, build your kingdom, have a dominion over the fish, over the birds, over the animal that moveth upon the earth. That's what God wants you to be. Hii ndio kanuni ambayo Wakristo wote tukiitumia lazima tuwe matajiri. Acha kuzalisha then una product kimoja and then say, mimi na biashara. Stop that. You got to create something big. Hakuna dhambi ya kufanya mambo makubwa. Kwa mimi ninaposema, I had this daring spirit. Unajua mimi na wakati mwingine na think people that used to see me that as crazy. Imagine mtu kama mimi naanzisha project inaitwa Billionaires Village. But that's audacity. That's yani hiyo ni kiwango kingine. Watu wanajiuliza, do you have a car?
Hey man, I got a lot of cars are coming. You better buy yours now. You have a house, hey man. You don't know my house. You'll just be utaogopa hata kusogelea kwangu kwa sababu I'm not going to build a house, I'm going to build a mansion. So I know this is a time for me to be productive so that those things will come in easily way. I don't want to bleed when I'm building my house. Kwa sababu nishafanikiwa. I am making profit. Kama biashara zangu 3, 4, 5 zinaingiza faida, hivi unafikiri nyumba nitajenga kwa tabu? Kwa nguvu kubwa mimi nawekeza ni kwenye kujenga kitu ambacho kinazalisha. Nyumba haiwezi kunizalishia kwa mimi. Mimi ni mfanya biashara. Wewe kama usipokuwa mfanya biashara, find your comfort. But sio wafanya biashara, we don't find our comfort at this age. Tuna find comfort when we reach a certain age. Ambapo naangalia mtoto wangu pale yuko vizuri. Vacation tunaenda Miami, Marekani. Wao wanakuja huku Serengeti, tunaenda Miami. That's it. That's my dream. Because why should I be the person who always look at tourists? I want to be a tourist some days in America. I want to be a tourist some days in the USA, in Europe. Kwa sababu, lakini nisipoweza kufanya kazi ya kuzalisha sasa hivi, wakati Mungu amenipa nguvu ya kupata utajiri sasa hivi, sitaweza kuenjoy hizo luxuries. Nataka nifike mahali kama sina private jet yangu, basi na kodi ndege yangu, and then we go with the family and we have good time. I don't have to think about writing a check. Because money is working for me, I'm not working for money, right? So those are principles. Those are the principles.